Niko katika kituo cha kupiga kura kilichopo katika wilaya ya Nyamagana, mtaa wa katika kituo ambacho kinaitwa Lwanima katika mtaa wa Buhongwa.
Kwa hili simalizia.
Hali ya sintofahamu imetokea mara baada ya baadhi ya kura au vitambulisho vya kupiga kura kupotea au kuibiwa na watu ambao hawajulikani. Nimekutana na mkuu wa kituo cha hapa cha Lwanima na anayasema kulingana na hali ambayo imetokea. Naam, karibu.
Asante ndugu mwandishi wa habari. Limetokea jambo la kushtua kidogo kwa asubuhi ya leo, wakati tumejiandaa kwa ajili ya zoezi la upigaji kura. Nina vituo vitatu katika mtaa wa Maliza, ambapo ni mtaa wa Maliza ofisini na kituo B mama ambapo ni sekondari, ambayo ni Lwanima sekondari, na kituo B yake ambayo ni Lwanima sekondari.
Ndio.
Sasa baada ya kufika kwenye eneo la kituo hiki, nikawaweka wasimamizi wasaidizi wangu wa kila kituo. Nikawa sasa nimeondoka kuelekea kwenye kituo cha ofisi ya mtaa wa Maliza. Wakati nikiwa naelekea kule, nimekutana na kundi la watu ambao kimsingi mmoja miongoni mwao kwa kumtambua ni mgombea nafasi ya wenyekiti akiwa na hali ya ngeo usoni, hasa sehemu ya mdomo. Sasa katika hali ya sitofahamu tukasalimiana nao, wao wakawa wanakuja huku. Sikujua kama walikuwa na lengo gani nzuri au baya kwa ajili ya kuharibu uchaguzi huu. Wamefika huku wakawakuta wasaidizi wangu wa kituo wakigonga muhuri zile ballot za kupigia kura. Sasa walipofika wakakuta zinaandaliwa zile ballot za kupigia kura, wakawavamia na wakachukua mzigo, furushi lile la ballot za mpiga kura zile za mwenyekiti, wakawa wametokomea nazo kwa kutumia nguvu. Wameingia kama kundi la watu, walifika kwanza watatu, baadaye wakavamia wengine kadhaa. Kwa hivyo ni jambo ambalo limetushtua kwamba kwa nini inakuwa hivi na mgombea anafanya vitu namna hii.
Kwa hiyo hicho jambo, hilo jambo la uibaji wa ballot ni mgombea anafanya hivyo.
Ni mgombea na watu wake ambao ni inasemekana ni wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo.
Mgombea wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo.
Ndiyo, na zilikuwa kura bado hazijaanza kupigwa, zilikuwa bado ndio wanagonga muhuri kwa ajili ya maandalizi ya kujiandaa na zoezi hilo.
Wakati hiyo uvamizi unatokea, afisa usalama alikuwa
Yaani ni muda tu ambapo sasa wamefika, kwa sababu tumefika kwa usafiri wa kutangulizana kwa usafiri tofauti.
ndio.
Nilikuja na gari, wao walikuja na pikipiki. Kwa hiyo ni katika kitendo ambacho askari wakati anakaribia kufika, watu wa tayari washafika eneo la tukio, wakawa wameshafanya kitendo hicho.
Kwa hiyo hicho kitendo, hizo kura ambazo zilitakiwa zipigwe zilihifadhiwa sehemu gani?
Zilikuwa zimefungwa kama unavyoona ballot hizi zimefungwa katika nyanja hizi, zimefungwa na zingine zimefungwa katika mafurushi ya tofauti tofauti kulingana na maana yake kwamba hili ni kundi la wanawake, kundi la mchanganyiko, kundi la wenyeviti wa serikali za mitaa.
Sasa hizo ballot zilikuwepo humu ndani au zilikuwa sehemu gani?
Zilikuwa ndani humu, zilikuwa humu, yani wamezifungua kuanza kugonga nini, yani ndio kwanza tu wamefungua ballot, tunaweza kama zilikuwa sealed namna hii, si ndio? Wamefungua ili sasa waanze kuandaa mazingira ya kuziandaa kwa kugonga muhuri wa kituo ambao uko hapo. Muhuri uko wapi? Walikuwa kwa ajili ya kugonga, walikuwa wanagonga muhuri stamping. Yeah.
Kadiri hali inavyozidi kuendelea, kipi kinaendelea baada ya hilo tukio kutokea?
Yeah. Hawa watu wametokomea na hawa wasimamizi wamekuwa na sintofahamu kwamba kwa nini imetokea. Kwa hiyo wamekuwa na hofu sana, na hata kazi naona kama wana hofu namna ya kuiendesha kazi, wanahisi labda pengine wanaweza kuvamiwa tena. Usalama umekuwa ni mdogo, lakini tumejaribu kushirikisha vyombo vya kiusalama. Bahati nzuri wamewahi kufika eneo la tukio na tumewaeleza watajaribu kulifanyia kazi kwa kadiri itakavyowezekana usalama kudhibiti. Niombe tu vyombo vya usalama kama ikiwezekana viimarishe ulinzi katika eneo hili ili uchaguzi ukafanyike ulio wa huru na haki kama ambavyo serikali imekuwa ikikusudia na malengo ya Rais wetu Samia Suluhu Hassan kwamba uchaguzi uwe wa huru na haki na kila mmoja atendewe haki. Ndio.
Asante sana ndugu msimamizi wa kituo hiki cha Lwanima katika mtaa huu wa Buhongwa.